Hivi huyu Kikombe ana tatizo gani huyu? Hivi jamani, huyu Kikombe mbona anakera kila siku una mayanga yake? Yaani kwanza amenunua hii redio kila siku ni vurugu, kila siku ni vurugu. Aje kama hizi nyumba za wapangaji watu wanatakiwa wapumzike. Wewe Kikombe. Kikombe. Wewe Kikombe wewe.
Eh!
Hebu njoo kwanza.
Eh?
Njoo kwanza huko.
Kuna nini?
Watu pigia pigia makelele kila siku na maredio yako hapo mayanga yanga kila siku yanga yanga ndo nini?
Kuna nini?
Hebu njoo bwana. Angalia sasa redio. Tuzimie bana redio bwana hapo. Acha ujinga bwana, tuzimie redio bwana, sisi tuna mambo ya kuzungumza hapo bwana.
Unajua kuna vitu vingine bwana ni
Alafu wewe.
Yanga. Yanga.
Acha dharau wane. Watu tunashindwa hata kulala wale kwa ajili yako.
Hivi una matatizo gani? Wewe Kikombe. Hebu zima redio kwanza bwana.
Tawakela. Ehe.
Hivyo toka umenunuliwa au kaboda. Unatupigia makelele kila siku makelele kila siku makelele. Hivi wewe unatuchukuliaje? Sisi hapa ni wapangaji.
Mm.
Inatakiwa tupumzike.
Ndio.
Tutulize akili.
Ndio.
Usiku mchana mayanga mayanga yanga kitu gani? Kwani yanga ndio nini?
Yaani wazungu kwa neno moja anasema dictionary nini nini ile inaitwa dictionary in short.
Oh Hakuna wana Yanga, hakuna mwana Yanga anajua Kiingereza wana cha kuchanganya faida.
Sasa wewe kitu gani?
Aboda yenyewe hiyo ndogo. Je, ukinunua sabufa si tutapomolea nyumba wewe?
Nitawamaliza. Na bado na ndio na mpango kesho kutwa baki tu shilingi 2500 niongezee nikachukua kitu. Iko hivi, sikia mbele kitu. Wazungu wanasema today is the today tomorrow. Na ndio hii. Sasa iko hivi. Hizi redio baba, ni singeipata bila Radio Joy. Mimi mpaka nasikia dundo ndani mwangu. Nisikia tangazo Radio Joy wanatangaza. Jamani kuna taarifa redio zinauzwa za boda. Sawa, Mwanga sokoni, Gungu sokoni, mjini sokoni, Kibirizi sokoni. Nikasema sokoni Kibirizi sokoni. Na mimi mtoa wanio wa fujo. Hapo ni in short, nikaenda kununua aboda hiyo. Nikaleta ndani. Kwa ni inagonga ni hatari. Eti Radio Joy. Kunipa ujumbe, wezi redio. Sikuipata ndugu yangu. Kwa acheni nijiburudishe. Acheni zangu bata langu. Shida nini?
Wewe dishi naimbaga wewe.
Hatuwezi kuyumba. Niko sawa dishi. Niko sawa. Yaani redio ya boda hii, sio mbie kitu. Na tena nawaambieni ni bei ndogo tu. Bei ndogo sana redio ya boda.
Hivi mazee mnamuona huyu fara huyu, mnaona mambo yake?
Sasa iko hivi, mimi nakushangaa wewe. Yaani kilo zako kwanza kwenye Simba mpaka nyumbani kwangu. Shida nini? Uwe na chumba chako baba. Mimi kule kwangu niko nakula dundo langu na boda, nisitaki kelele.
Sawa. Hiyo mambo ya redio sijui ya boda, sijui Radio Joy, sisi tushalisikia, si ndio? Tulisikia tangazo tokea jana kuhusiana na redio ya boda. Sawa. Lakini sio ndio sababu ya kutupigia sisi fujo, sio wapangaji. Umesikia?
Ndio.
Eh, jeshimu bwana, sote tunatoa kodi hapa.
Amesharogwa na Yanga. Sijui Yanga inampa nini? Mayanga Yanga. Jama jana kapita. Yanga Yanga ya asubuhi tu. Bado tu tumetuliza zetu vichwa vimechoka. Mayanga Yanga Yanga. Yanga kitu gani ndugu yangu? Yanga Yanga sisi tunakula Yanga. Sisi tunakuwaza mambo yetu Yanga. Yanga. Sijui maboda, abodo, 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 aboda hii. Abodo. Ya aboda eh. Maeneo ya aboda, aboda, aboda.
Kwa ndo mmekaa yote hapa kwa sababu hilo swala.
Eh, unatukera.
Haya, kama baba mo. Mbona kesi kuna madumu bwana sisemi. Kwa mimi redio yangu ya boda imekuwa ni kero kwenu. Eh?
Naam.
Wewe msikia Kikombe bwana mambo yake anakaa tupiga piga makelele hapo.
Ah, mimi nimemsikia, nilikuwa niko ndani nachukua dumu langu nikajiandaa na safari zangu. Wao mwasikizeni sana. Hivi huyu Kikombe kupata huo mnani huo mshahara wake, si mshahara wake, sio yeye amezogota wapi? Wao ndio watu na hiyo boda yake. Eh? Ni ya boda boda boda.
Oh no! Sio boda.
Kwani atusumbue sasa?
Ndio maboda yenyewe sijui.
Kwani atusumbue sisi tunalipa kodi? Kwani atusumbue?
Yaani hawa na hizi Yanga hizi. Yanga ni changamoto.
Nishaona nyie mnakelekwa sana na bado.
Hela za mkopo hizo, si hela za mkopo, hela za nini hizo umezitoa huko? Tumemkwapua nani huko?
Na nyie kama mnahitaji zile redio hapo chini zinapatikana. Hizi ya boda zinapatikana. Lakini tu mkae mnasikiza Radio Joy, wanatoa matangazo mazuri. Kama mimi mwenyewe nimekaa nasikiza Radio Joy mpaka nikaamua kupata taarifa ya nini ya hizi redio za boda. Kwa nisingosikia Radio Joy kwa matangazo yao.
Hebu toka hapo, tokea hapo bwana.
Kupata mimi kitu.
Kwa hiyo ndio wanakupa kiburi
Yaani Joy wananipa kiburi.
cha kutupigia mayanga yanga yako.
Joy yani
Na huyu Mayele raundi hii akifa tutaona.
Mambo ya Joy.
Akitoka kwenu sijui itakuwaje.
Waua sana. Kama wewe una wivu. Wewe niangalie tu. Yanga. Yanga. Kama huyo hapo. Wewe msoma mchango kutoka tu huko. Kama mambo ya watu. Nyumba upange huko ukae huko. Kwenda huko.
Nenda kama
Ya Yanga na boda.
Hii Yanga raundi hii itatutoa roho hii. Kumbe ndio Joy bwana wana matangazo ya hivi. Hao mao mtia kiburi kweli huyu bwana. Ai ya boda na mimi naenda kununua kama ndio hivi. Lakini Yanga raundi hii. Wana watatupa tabu, tutakonda raundi hii. Kwa hiyo sasa ha kazi ipo. Yanga tamu.